Tunaona askari wako makini kabisa wakiimarisha ulinzi kila upande. Vijana hawa wako vizuri sana katika mapigano ya silaha na pia mapigano ya mikono. Tunaona VIP anakwenda kuhutubia na ulinzi umeimarishwa kila upande. Ghafla tunaona kuna gari inaingia ghafla na kupeleka mashambulizi kwa kiongozi. Wanamzuia kabisa VIP asiweze kupata madhara na wanapeleka moto kwa adui. Naam, wanamuokoa kiongozi haraka sana kwa uwepesi, na tunaona wameomba msaada wa gari maalum linaitwa QRF, Quick Response Team, kwa ajili ya kumsaidia kiongozi. Anaondolewa haraka kabla hajapata madhara, na vijana wanaendelea kupeleka mashambulizi kwa adui. Kama tunavyoona, amejeruhiwa mhalifu mmoja na mwingine anaendelea kupambana. Tuendelee kushuhudia vijana wako vizuri. Tunaona adui mwingine pia analazwa chini. Kama ilivyo ada, wawili wanakwenda kuhakikisha kama kweli hawa wamekwisha kufa au bado, lakini wengine wanakwenda kwenye gari lililokuja na hawa magaidi kuhakikisha kama kuna mtu yupo asiendelee kuleta madhara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona vijana hao wako makini kabisa, na baada ya kuhakikisha kwamba kuna mmoja tayari amekwisha kuwa feto, wanahangaika sasa na huyu ambaye ni mzima. Wanaendelea kulikagua gari kwa makini kabisa kuhakikisha kwamba hakuna kilichosalia. Kama kuna mtu kwenye gari akiwa hai, basi atatolewa na kukamatwa. Kama ni feto, basi huyo watakuja kushughulika nao wapelelezi na watu wa forensic. Gari, Mheshimiwa mgeni rasmi, gari unaloliona kitaalamu linaitwa QRF, yani Quick Response Force. Gari hili liko maalum kabisa, yakipotokea matatizo kama haya, basi wanakuja kutoa support kama ulivyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu. Vijana wanaendelea na zoezi ya kukagua gari, lakini pia tuna halifu kushakamatwa kwenda kujibu mashtaka yake ni kwa nini wanafanya hili. Wakati huo huo, kwenye gari wale ambao walikuwepo kwenye gari basi wamekwisha kuwa feto kutokana na shambulizi lililotokea. QRF wanakwenda kuingia kwenye gari na kuondoka ili waache zoezi linalofuata kwa watu wa forensic na wapelelezi wengine kwa ajili ya kukusanya ushahidi kwenda mahakamani.